Yesu asifiwe. Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wote hapa salama. Nafikiri lengo kubwa ni kuhusu mechi yetu ya kesho. Nachoweza kusema ni kwamba sisi kama Simba na sisi kama wachezaji na wakilisha wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huo, na nachoahidi wana Simba na Watanzania kwa sababu ni game ambayo inawakilisha Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuelekea katika game hiyo. Nachowaomba wapenzi, wanachama na wote wapenda soka waje kesho kwa wingi kuja kuiona Simba yao na burudani kwa nchi. Na kingine nachoweza kusema ni kwamba waje kwa wingi. Maana nirudie tena, waje kwa wingi kama ilivyozoeleka kwamba Simba ina mpira wenye burudani na mpira wenye pasi nyingi. Kwa hiyo waje kwa wingi, maana itakuwa ni mechi kubwa, ni mechi ya kibingwa zaidi. Na Simba si mara kwanza kukutana na TP Mazembe, na always Simba anapokutana na TP Mazembe mechi inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo waje kwa wingi waweze kupata burudani. Mazembe sio mara kwanza tunakutana nao, na mara nyingi tunakutana nao kama hivi katika mashindano makubwa hasa ya Champions League. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sisi kama wachezaji, lakini kama Simba kucheza nao kesho katika game ambayo itakuwa ni battle kubwa sana kuelekea hasa katika maandalizi ya game zetu za Champions League, na ukizingatia kwamba wao pia wapo katika hatua ya makundi ya Champions League. Kwa hiyo itakuwa ni game yetu nzuri ya kipimo kizuri. Kwa hiyo naamini wao wamejiandaa vizuri, hata sisi pia tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo naamini tutakuwa na mchezo mzuri ambao unapelekea sisi kujiamini kupata matokeo mazuri. Anapokuja kocha mpya, kitu cha kwanza anaongeza morali. Hata kama morali ilikuwepo awali, lakini lazima kwanza aongeze morali. Kwa hiyo hilo ndo kitu cha kwanza, hicho ndo kitu cha kwanza ambacho kocha wetu mpya amekifanya, na kwa muda mfupi kuna vitu ambavyo ametueleza kwamba tunaelekea katika mashindano ambayo ni muhimu, na kwa level ya Simba sasa hivi ndo mashindano yetu ambayo ni muhimu, na yeye mpaka kuja hapa anakuja kwa ajili ya hayo mashindano, kwa ajili ya kuperform katika hayo mashindano na kutimiza malengo ya club. Kwa hiyo kuja kwake kumeongeza morali kwetu sisi, ndio kitu ambacho anatueleza sana. Hapana, hatujapunguza kitu kwa sababu sisi ni wanajeshi na wanajeshi muda wote tunakuwa tayari kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo mwalimu wetu tumempokea, ni mpya pale kuna kwa sababu sisi tupo katika klabu, kwa hiyo vitu ambavyo tutamsaidia ni kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya klabu. Hatujalishi kwamba kaja leo au kaja kesho. Kwa hiyo tutapambana kwa ajili ya klabu.
Mr. Coach. Ngoja, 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 ngoja. Ronaldinho mwingine.
Katika klabu hasa ya Simba, kabla tujaanza msimu kunakuwa na malengo kama uliozungumza. Malengo ni Champions League, ligi, kuna FA. Lakini mpaka kuna hii Simba Super Cup ni kwa ajili ya Champions League. Kwa hiyo ili ufike huku ambapo tupo ni lazima upate matokeo mazuri katika ligi yako ambayo unacheza. Ina maana ili upate nafasi ya kushiriki Champions League. Kwa hiyo hatuidharau ligi, na viporo ambavyo vimebaki inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutavifanya vizuri kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri ya kurudi huko ambapo tupo. Performance zao tunaziona sisi kama wachezaji mazoezini, hata wengine ambao wamepata nafasi katika mechi ambazo zimepita pia wameonyesha hiyo performance ambayo wenyewe pia na imani mmeiona. Kwa hiyo naamini watatusaidia katika mechi zetu zinazofuata huko mbele.